Kwa hivyo tuelewane kuanzia mapema kabisa, sikuja kufuta ushirika Kyela. Yaani kama kuna mtu ametoka nyumbani kwake amekuja na hamu ya kusikia ninafuta ushirika, huyo sio mteja wangu jioni hii. Unajua kusema ukweli ni jambo zuri ndugu zangu. Mimi nikija hapa nikaanza kupiga uongo kwamba ngojeni nikaangalie nitafanyaje kuhusu ushirika sijui nitakuwa nasema uongo. Dhamana nilionayo, kiapo nilicho nacho ni cha kuimarisha ushirika. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha pale penye udhaifu kwenye ushirika ninauondoa, ushirika uwe imara, ushirika uwe na manufaa kwa wanachama wake. Tuanze na maelewano ya msingi kwanza kwa watu wote wa Kyela na Watanzania kwa ujumla. Ni marufuku, narudia, mnisikilize vizuri haya maneno ninayosema. Ni marufuku kabisa ushirika kununua mazao ya wanachama wake. Nikimkamata wa hivyo namfuta saa hiyo hiyo. Viongozi waaminifu walionyooka, na tukigundua kuna ujanja ujanja wa aina yoyote tunapiga ndani. Zamani, niwaambie ukweli ndugu zangu wa Mwaya, zamani watu wa ushirika wakiiba wanaita mkutano tena wa hadhara. Kwanza mkutano wa wanachama, mkutano mkuu ule, wanaenda wanapenyeza pesa cha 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 cha. Hapo kwenye mkutano, jamani, unajua waliopangwa sasa kutetea wanasimama wanasema, unajua ndugu zangu, tuwasamehe tu, nao ni binadamu, binadamu hatuko wakamilifu, hata Mwenyezi Mungu alitambua hilo, ndio akatupa nafasi ya kutubu. Hawa wamekwisha tubu, sasa tuwasamehe, tuwape muda wa matazamio na kadhalika, jambo linaisha. Tulivyoona hivyo tukasema, kumbe sheria ndio haijakaa sawa sawa, inawapa mwanya hawa kuiba hapo na kuteleza kupitia mikutano mikuu. Weka sheria, fanya mabadiliko. Sasa hivi akiiba hakuna cha mkutano mkuu, tunanyoka naye roka.